Tanzania, ukitoa wingi wa makampuni ambayo yanatoa services, hasa yakiongozwa na makampuni ambayo yana au biashara ambazo zinasaidia bajaji na motorcycles. Sekta ya pili kwa ukubwa ni sekta ya hoteli na migahawa, ndio ina namba ya watu wengi Tanzania kwenye wajasiriamali 3,200,000 kama sijakosea. Wengi ni services, baada hapo wanafuata hoteli na migahawa. So we chose this sector because of the number and we are in kuona kwamba we are providing them with the best solution kwa ajili ya huduma zao. Thank you.
All right.
I will probably go second then. Hello everyone. Habari asubuhi. I'm Evans Peter Kiula, residing in Arusha, Tanzania. Sisi tumetengeneza kitu kinaitwa Kiasi App. It's a digital piggy bank. So we're looking forward to enable people to reach their financial goals by saving in small sums. That's basically us. Thank you for being here tonight with me. Cheers.
So anyone?
Anyone next? Mwingine?
Hello, good afternoon. Good morning, sorry. My name is Chayo Ayateri, co-founder of Jadon System Builders, is a small entrepreneur company which deals with software development, websites, and mobile applications, as well as handling of conference, various summits conferences. Thank you.
Okay.
Ili pia kupeleka muda vizuri, nadhani na dakika 10 tutaweza kuanza. Dakika 10 tutaanza hii info session yetu. Kwa hiyo tuna dakika 2 za other founders kuweza kujitambulisha. Karibuni sana.
Hello, habari ya asubuhi. My name is Jackson Mwankenja. Ni founder wa taasisi ya kitehama inaitwa Kerosis Technologies, na simply we tumetengeneza mfumo ambao una enable small na medium business to succeed online, kwa maana ya kwamba hizi taasisi ndogo na za kati zinaweza zikawa zinahitaji kuweka online presence yao kwenye kueleza shughuli wanazozifanya mtandaoni, ambako tunaamini ndiko ulimwengu unakoelekea. Kwa hiyo tuna platform yetu ambayo itawezesha hawa watu wote katika makundi haya mawili kuweza kusajili majina yao rasmi ya kimtandao kwa maana ya vikoa au domain name za website kwa gharama nafuu kabisa, na tumeweza hilo kwa sababu tayari pia ni ma-accredited registrar for Southern Highland, tuko peke yetu, na huduma nyingine kama hosting za email na website, hata applications pia na development pia za hizi solution ambazo zinakuwa influenced kwa matumizi ya internet. Asante.
All right.
Kwa mlio join hapa tunajaribu kujitambulisha wote kama founders na kuweza kutambulisha startup zetu. Tuna dakika 1 kuweza kutambulisha, maana tunaanza na saa 3:10. Okay, imeshafika. Nadhani tutaanza sasa hivi, ataanza Kusi, then tutaendelea na other procedures.
All right. Habari za asubuhi tena, natumai mu wazima. I'll be going through, yani nitakuwa na Kiswahili na Kiingereza hapo, kwa sababu mambo mengi ya founders haya na startups ni in English, bado hatujaweka katika local context and yeah. So welcome to Founders Fund Tanzania Info Session. Na leo tutakuwa tunaongelea kuhusu this alternative or a new way for accessing capital to Tanzanian founders. Probably it's not new because it has been utilized in one way or another, and we have just reconstructed and recreated it to fit our context. And I would start with an interesting fact ambayo Last year, 2023, Tanzania tumeperform vibaya sana kulinganisha na our counterparts Kenya kwenye masuala ya fundraising. We raised around 25 million. 25 million kutoka kwa external investors, lakini Kenya wame raise over 800 million. Sasa what is surprising, nyuma kidogo ya mwaka jana 2022, our SACCOS ziliweza kukopesha around 246 million. So inamaanisha hela ipo, lakini how do founders tap into that money? So we chose to replicate the same system ambayo imezalisha 246 million in one year in form of loans, na tunaileta kwa founders. So this is all about Founders Fund. And going to the presentation now. So this is an alternative way of accessing capital created by Founders Tanzania. And Founders Tanzania is a community of founders and who chose to come together, share opportunities, and also highlight their successes, their challenges, get to talk, explore more about the ecosystem and the like. And we have been in the ecosystem since 2021 as a community. We have shared over 2,000 opportunities. We've had over three physical meetups. We do one every quarter. We just had one last week. We have highlighted the founders in various channels. We have our Founders Pulse, our Founders podcast, our Founders, which is called Founders Safari, and more. So right now we're coming with a new product called the Founders Fund Tanzania. And what is the Founders Fund? So last year, we founders wanted an easy way to access capital. So in recognition of the need for a collective effort to foster financial growth, we established the Founders Fund Tanzania. So we aim to become an independent financial institution providing easy capital access to founders. And as I said before, we are going to operate on a modified SACCOS model. So we saw the SACCOS model, we saw its success because there are some banks that have started from being a SACCOS. And as the numbers that I told you, over 246 million circulated in the Tanzanian economy in 2022. And why not do that? That is why we're having this conversation. Now, comparing with other ways of accessing capital. So in Tanzania, having from family, friends, and fools, we know that is hard. We understand how probably with our generation, with our parents, it has been hard. And also equity investment, it's very hard. It's a very competitive landscape. And also loans from the bank, it's super hard. But with Founders Fund Tanzania, we pull together the little savings that we have. And then from the savings that we have, we get loans from it. We get loans from the savings according to your credit score, and you get to pay a little interest in return. So it's not a free way of accessing capital. You have to earn it. So you put your money, then you get a loan from that. And how it started, as I said before, in 2023, September, founders wanted an easy way to access capital. So we created a committee in October, having 20 plus members to come with a solution. After a series of meetings, we've had 10 meetings until December. Then in November, we agreed to use the Mfukopesa platform, which we'll also present to you. And we created the constitution in December, and in January, we registered our fund at the TCB Bank. We created our bank account and also we integrated it with the Mfukopesa platform. Now, for those who want to know about the Mfukopesa platform, so with it, you create your own account. You can see how much you have contributed. You can see the total funds that have been contributed and how much is the fund having at the moment. You can do elections, you can ask for loans, you can see how much can you ask for depending on your balance and more in the Mfukopesa platform. So I'm going to take you through that. And also our goals for 2024 is just collecting the money. So we are just collecting the money, which is leading us to fulfill two goals. Number one is having the minimum capital we need to open, to register it as a SACCOS, not only as a group. And also number two, and we'll be having enough money to start giving out loans in 2025. So, and I have to be clear, we are onboarding founders, not startups.
So you are a founder of a startup. We treat you as an individual, not as a company. So each founder should have at least 1 million in our fund by the end of the year, so by December 2024. And yeah, that's the requirement. So an easy way to fulfill that goal is depositing at least 85,000 per month. And we are very fluid this year because it's the first year we are onboarding a lot of people. You can deposit the whole 10 million by December. It's okay. You can deposit the whole 10 million by June, by this month, the whole 1 million, not 10 million, by the way. By this month, it's okay with us because we're being fluid and we try to onboard as much as we can. And in 2025, after pulling money, we say we'll start loaning founders. Well, we may raise external capital, to increase the leverage which a person can loan. And also we want to onboard more founders, creating more impact. And how money is collected. So with the Mfukopesa platform, you get a unique reference number that identifies you, identifies your transaction, identifies how much you have contributed. So every member in the Mfukopesa platform gets a unique reference number. Then when you deposit money, it goes straight to the TCB account and it reflects real time in your account, as I said. And that's then why join now? So we said in 2024, number one thing is there is no joining fees, no any fees. Then the members that join in 2024 will earn preferential shares. Now, preferential shares will have more profits, more value, more profit compared to ordinary shares that will be given starting 2025. So with 2024, because you're the die-hard fans, you're going to have the preferential shares over the ordinary shares. Then, yeah, this is the leadership. We have the committee members. As I said, we are over 20, but we trimmed down members as throughout the journey so that we can have only serious people. And this is, I would gladly, let me mention them out loud. We had Judith Martha Macha, we had Adrian Zamba, we had Arnold Shoko, we had Melissa Michael, Patricia Pekwa, Henry Bukulu, Afia Kimaro, Mohamed Wasim, we had Isai, James Jackson, Ino Mayawa, Yusuf Hassan, Gerard Magoge, and Simon Majed. Then we also have a leadership that is temporary, leading for 1 year of 2024. I am the chairman, Kusiluka, elected by the people. Then there's the deputy chairman, Mercy, elected by the people, treasurer, secretary, and the deputy secretary, Adrian Zamba, are all elected by the committee members. So yes, this is the presentation about Founders Fund Tanzania. I'm bringing the mic to Mercy to showcase the Mfukopesa platform. Mercy, karibu sana. Thank you for giving me this chance to demonstrate the Mfukopesa, the Founders Fund Tanzania. It's either we take questions or we go to the Mfukopesa platform. What do you say, Mercy?
I think questions will be fine. Na kwa yote ambaye hajaelewa chochote, tungefurahi kuweza kupata maswali kwa sababu kuna wengine naona kama walidelay kuingia. Kama kuna swali lolote ambalo unadhani bado hujaweza kulielewa, nadhani huu ndio wakati sahihi wa kuweza kuuliza. Unaweza ukawasha mic yako then tukakuelezea vizuri tu kabla tujaingia kwenye huo mfumo ambao tunautumia kwa ajili ya nani. Yes.
No, I just wanted to tell them this is how they can raise their hand for a question. So jamani, kuna mtu ana swali on that? Any other question before we go to the Mfukopesa platform? Kwanza Stanley, I see you online. Stanley, can you take us through the Mfukopesa platform? By the way, Stanley is one of the members or the co-founders of Mfukopesa platform. I never thought he'd join us today, so Stanley can give us a really good tutorial on the Mfukopesa platform. Stanley, can you do that at the moment? All right, we'll proceed with Mercy then. Oh, Stanley, karibu.
Thank you. I will just talk just an overview of how Mfukopesa works and then how it's going to be of benefit with Founders Fund Tanzania. Actually, Mfukopesa as a platform is been designed just to facilitate the collection of funds by the social services, social groups such as VICOBA and SACCOS. In our case, we are going to have the SACCOS. So the operations of SACCOS, major operations of SACCOS includes collection of funds from individual members and distributing of loans to those respective members, depending on the policies of the particular SACCOS. In our case, maybe right now we don't have this provision of loans to members, but we plan to have them maybe in the near future. So in our case, right now we are doing a collection of funds. So it works best in collecting of funds without giving much effort to leaders. Some of the SACCOS, they just use it for information keeping or record keeping. But for us, we do the full fledged automation of the processes, starting from registration of members, going to collection of funds from members. And all these steps, leaders are not going to be consuming a lot of time taking members forward. You just provide the link to the members, they fill their details for themselves and their personal details, beneficiaries details in case of loss of life, and other details that we may need for KYC at Founders Fund Tanzania. And after that, leaders, what they do, they just go through the details that that new member has submitted to that link. And if we find they are eligible details, then we, as leaders, you, one of the leader, maybe you approve the member to be an official member. After approving the member, then the member becomes active. They receive an SMS or email saying that they have been successfully registered, and they will be provided username and password for them to log in at their own pace. And then after that, they are provided a certain reference number, generally it's known a control number, whereby they'll be using it all the time of their membership to make contributions, whether it will be the monthly contributions or loan repayments. The same reference number or control number will be used. This has been done just to simplify the process of remembering the control number and doing the collecting of fund through their mobile wallets. They can some have Tigo Pesa, M-Pesa, Airtel Money from any mobile MNO or mobile money service operator. They can just send their money to the account where Founders Fund Tanzania has, at this point we have account with TCB Bank. So the moment you send money through that control number you have received, the money is going direct to the bank, and that information is coming directly to the platform of Mfukopesa. And after that, you will receive an SMS for confirmation that your money has been received to Founders Fund Tanzania. What you are supposed to do as a member, you just go back to the application of Mfukopesa. Maybe you download it if you have Android phone, or you can use the browser if you have a laptop or any computer. You just log in and then you say that money you have sent, what is it for? Because maybe we will have multiple wallets within the Founders Fund Tanzania. We have Hisa, maybe we will have Akiba in the future. We have multiple wallets. So you say if you have contributed, let's say this time 100,000, how are you going to distribute it within the Founders Fund Tanzania? Maybe you have 50,000 for Hisa and 50,000 for Akiba, or only for Hisa the whole amount of money. So that's your preference to distribute the amount. So the most important thing is that we are trying to minimize the work that leaders will be doing within the Mfukopesa.
Every individual is just doing them accordingly, and then the leaders will have the task of reviewing the reports, seeing how much we have collected, how much will be distributing to the members as loans in the future if we plan to have them, and how much interest have we generated, maybe the targets that we have. Maybe we say every month, every member should contribute 80,000, 85,000 shillings, every member. So the application has the capability of saying if every member is supposed to contribute 85,000 per month from the time they have joined, how much have they contributed individually? Is it have they contributed accordingly, or they are missing out some months they have not contributed? So you can be able to see how many have done according and how many have exceeded and how many have not yet done according to our plan. The platform can give you such reports and many other facilities that we can have. Also, the Mfukopesa platform, you can use it via different approaches. We have mobile app, as I have said, Android app for now. We have web app that can be used as well. And also we have WhatsApp number or a chatbot, WhatsApp chatbot, whereby the quick services, every member can just chat with that number and then they can be served through that WhatsApp number, doing the contribution, distributing the contributions, viewing how much every member, every individual has contributed through WhatsApp. So you don't need to install an app if you don't have, if you don't want. You just have to save the WhatsApp number. So currently, those are the three main approaches that every member can access Mfukopesa and receive the services through the Mfukopesa platform. I think by that I can say I have tried to elaborate more about how Mfukopesa is doing. And maybe in the near future, we need to meet with leaders and give them some a bit of training of how we are going to use Mfukopesa as leaders and introduce many other products so that we onboard, we encourage more people to join the team. Thank you, Chairman.
Asante sana Stanley for that description of Mfukopesa. So this is the Mfukopesa platform. Nilikuwa naonyesha wakati he was talking, una uwezo wa kuangalia contributions, how much are they, una dashboard yako, you can see the summary of everything happened. So one of the things with Founders Tanzania, we wanted it to be transparent, kwamba mtu uweze kuona what is happening in the fund. Alafu number two, we wanted it to be digital, not physical. Yani sio mpaka mtu apate loan, committee ikutane, sijui muende benki na nini. So everything happens online. So founder aliyeko Mwanza, founder aliyeko Iringa, founder aliyeko wapi anaweza akapata access na vikao vyote vinafanyika online. So leaders wana kikao every 2 weeks. That's the plan. Alafu committee na leaders every month. Alafu then members na leaders na committee, it's once per quarter. So we do it once per quarter, once per quarter. Every quarter we have a meeting, seeing the progress so far, everything being very transparent. So that's Founders Fund Tanzania, utilizing the Mfukopesa platform to the maximum. Kwa hiyo, thank you so much, Mercy, for giving me this time to do this presentation. I've sent the invitation link kwenye message hapa, anyone who wants to join us. Karibu sana. The ship is on the waters, not only on wanting to sail, but it's on the waters. Anyone who wants to be on board, karibu, and we're glad to have you all. Asanteni sana. Karibu tena, Mercy.
Okay guys, nadhani tumetumia nusu saa kuweza kuelezea kila utaratibu wa kuweza kuingia kwenye Founders Fund, na cha muhimu ni kwamba ndani ya huu mwaka kila mwezi unapaswa kuwa umechangia, kila mwezi unatakiwa uchangie shilingi 85,000 ambayo mpaka mwaka unaisha tutaweza kuwa na kiasi cha pesa ambacho kitakusaidia ndani ya 2025 kuweza kuanza SACCOS yetu ambayo itasaidia watu kuweza kukopeshwa na Kuweza kukuza biashara zetu ambazo zipo humu ndani. Endapo kuna swali lolote ningefurahi, maana bila swali na maana kwamba kuna kila kitu kimeeleweka, lakini mimi naamini maswali ni muhimu zaidi. Kama kuna swali lolote au maybe ushauri au nini kifanyike, tungefurahi sana kusikia kutoka kwao. Chayoa, karibu sana. Karibu.
Question, in terms of loaning out of next year, what will be the rate of someone returning back?
All right, sawa sawa. So on that, hatuku discuss rate kwenye this previous quarter, which we were doing the committee, lakini it's going to be under 10%. So what is happening this year in 2024 ni collection, lakini pia ni research kwenye the biggest operating SACCOS zilizoanza hapa, how did they start and what are their rates. Kwa hiyo it's under 10%, that's for sure. And we will come with a conclusion on that. HIO.
All right, thank you. Thank you very much. One more question. The return time, or it will be depending on the person who is loaning?
It depends na wewe unaichukua, yes. If you want it to be one day or one week or one month, kuna different rates hapo ambazo zitakuwa applying to you.
All right, thank you.
Okay. Naendelea kukaribisha maswali. Ndio, Stanley, karibu.
Stanley, umemute mic. Kama unaongea ni kwamba mic yako iko on mute. Mercy, I think Stanley either accidentally amenyoosha mkono au anaongea na yuko on mute, so karibu tena Mercy.
Okay. Stanley naona alitoka. Stanley, una swali lolote? Karibu.
Asante madam. Nilikuwa na suggestion au I can say ushauri kwa watu, if that is possible, kwamba kupitia platform ya Mfukopesa actually hauhitaji bilia upate hela yote ya 85 kwa mwezi ndio utume. Unaweza ukatuma kidogo kidogo kulingana na kipato chako. Ukatuma leo 5,000, baadaye 10,000, 20,000, zote hizo zinakwenda.
Nadhani ilikuwa ni swali au suggestion?
No, I think ilikuwa ni maelezo on Mfukopesa kwamba unaweza ukalipa kidogo kidogo, yani kwa mwezi ukalipa hata 2,000 2,000 kila siku, 3,000, imradi tu uweze kutimiza lengo. That's the beauty of Mfukopesa platform alikuwa na highlight hapo Stanley. Lamek Musa, karibu.
Nadhani mmeweza kuelewa kwamba lengo ni kwamba ndani ya mwaka huu tuweze kufikisha kila mtu aweze kuweza katika mwezi kama ni shilingi 85,000, ukipiga hesabu ndani ya mwezi kama ni shilingi 85,000, ndani ya miezi 12, na maana kwamba unatakiwa umetoa shilingi 1,000,000 na shilingi 20,000. Kwa kama utaweza kulipia kidogo kidogo, maana labda una mbili 3,000 unaruhusiwa. Karibu Lamek.
Lamek Musa, karibu. Lamek, uko on mute kama unaongea, mic yako imezimwa.
Nadhani Lamek amepata changamoto labda. Lamek, karibu. Okay, tukiwa tunasubiria Lamek arejee, kuna mwingine mwenye swali lolote kuhusiana na hii program?
I think watu wameelewa vizuri leo. This session has had the least questions.
Let me
Mfumo kama huu ni mfumo ambao utaenda kusaidia mawazo mengi sana ambayo watu wanayo kuweza kufanyika au watu kuweza kupata maendeleo. Nadhani hii document ambayo mmeshare kwenye group ni nzuri. Ningetamani tu iwe na details zaidi katika mfumo wa hizo rates ambazo zitakuwepo, penalties, vitu in terms of details, kujua kwamba tunaposema credit score hilo swala limekaa vipi, ili kila mmoja awe na uelewa vizuri. Na hata mfumo mtu anapojoin na anapoamua kwamba mimi I'm no longer interested kuwa a member, hiyo dissolving inakuwaje? Kwa hiyo hizo details zaidi zikiongezwa kwenye the document shared, tutashukuru sana, lakini all in all ni jambo zuri sana na napongeza sana watu ambao wameweza kuandaa hii swala na naamini litakuwa na matunda makubwa sana kwa Watanzania wengi sana pia. Asanteni.
Asante sana Dr. Ulimwengu, nashukuru sana kwa maoni yako, ni ya muhimu sana kwetu. Founder, Kusi, naomba uelezee kwenye upande wa.
All right, sawa sawa. So being honest, we are trying to be as transparent as we can. Thank you so much, Ulimwengu, because those are the things ambazo ilibidi tuwe tumejipanga kabla. Lakini being honest to you, miezi 3 iliyopita yote we were creating the structure, like how will it be? And 2024 will be just the collection year while we are researching. Hatuna rates, hatuna solid, it's 10% and under, that's what we know. Tutakuja na conclusion. Lakini kama mtu ukishindwa kutimiza 1 million this year, tunataka twende mwaka kesho na watu waliotimiza 1 million. So we are gonna return your money. Yani kama hujafikisha 1 million na huwezi kufikisha 1 million, we're gonna return you that money ili tuweze kuanza 2025 na watu wenye 1 million and above. And vitu vingine, penalties na nini, we are going to release a report this year because we are going to do deeper research katika hizi SACCOS zilizofanya kazi. So by the katikati ya mwaka tuta release another updated report yenye hizo percent ya uhalisia, hizo penalties na kila kitu. Kwa sasa hivi, being honest to you, bado hatujaingia that deep. We are just karibuni, we will collect funds, mikopo itatoka mwaka kesho, credit scores na nini tuta release mwezi wa 6 after research.
Thank you Kusi. Na pia kwenye kuongezea, labda pia niweze kuelezea hichi kitu. Hichi kitu kinahusiana na swala la kutoa pesa, na mara nyingi mtu anaweza akawa na mwamko mwanzoni wa kusema hichi kitu ni kizuri, lakini progress ya kuweza kutoa hiyo hela ndani ya mwaka ndio itaweza kufahamisha huyu mtu je, yuko serious au huyu mtu je kidogo labda hakuweza kuendelea nayo. Kwa I believe mpaka mwakani mtu yoyote ambaye atakuwa na join with us, kama atakuwa na join with us, kiingilio kitakuwa ndio hiyo shilingi milioni 1 na shilingi 20,000. Lakini kwa ambao wataanza sasa hivi atapata muda wa kuweza kuingia na hiyo kuweka kidogo kidogo mpaka itakapofika hiyo shilingi 85,000 ambao tutaweza sasa kuendelea kujua je, ni vitu gani tutafanya hapo mbeleni. Ndio Lamek, karibu. Lamek, tumeona umenyoosha mkono, karibu sana. Okay. Labda kidogo bado napitia tena changamoto. Kuna maswali mengine ya ziada ambayo labda yeyote ambaye angetoa ushauri, na sijajua kama tumeweza kumjibu Dr. Ulimwengu.
Yes, nimeridhika. Naamini ni vizuri that nimekuwa transparent. Bado mfumo unatengenezwa na kuboresha, which pia inafungua milango kwa watu wengine pia kusaidia kwa kila ambaye atakuwa na mawazo mazuri awatafute pia viongozi aweze kushare na nyie. At the end of the day mnafanya kitu kikubwa ambacho kitakuwa kina manufaa kwa vijana wote. Kwa hiyo ambaye atakuwa na wazo zuri, atakuwa na mfumo ambao ameuona sehemu ambao unafaa, aweze pia ku support. Lakini vile vile ningeshauri kama tungeweza kupata wataalamu wa masuala ya kiuchumi ambao wameshiriki katika kutengeneza mifumo mbalimbali kwa ajili ya taasisi zingine za kiuchumi, ili waweze pia kutusaidia katika kusaidia hii process iweze kwenda haraka. Ningetamani process isiende sana mpaka 2025 kwa sababu ndo kwanza Januari. Ukituambia mpaka 2025 tunaona mbali kweli, japo kitu kizuri kinahitaji maandalizi mazuri vile vile, bila haraka. Hakika ni kitu ambacho kitakuwa kina maisha marefu sana. Kwa hiyo ni vizuri pia kujipanga kabla ya kuanza kufanya execution ili kitu kiweze kusustain kwa muda mrefu, ila tu tuweze kuangalia njia zingine nzuri za kupata usaidizi katika mifumo sahihi. Naamini tuna serikali ambayo ina sekta mbalimbali ambazo zinalenga kusaidia vijana, hivyo tunaweza tukapata pia support kwa ngazi hizo ili tupate wataalamu wa masuala ya kiuchumi ambao wanaweza wakatutengenezea mifumo ambayo itakuwa bora, mifumo ambayo itakuwa imeshajaribiwa mahala pengine na imeweza kuprove kuwa na matokeo mazuri sana kwa vijana, ili tuweze kupiga hatua kwa haraka zaidi, kwa sababu naamini kama founders milioni 1 sio changamoto. Hofu yangu ni watu wengi ikiwemo mimi akilini ni kwamba okay, sawa, I will wait for December, nitaweka hiyo milioni 1 ili tu niingie 25, lakini ni ukweli ni kwamba unaweza ukakuta hapa katikati mpaka mwezi wa sita wapo wengi ambao wanaweza wakaweka hiyo milioni 1. So hii length of time pia ningeshauri ni kitu tukiangalie namna gani tunaweza tukakifupisha. Kama tumeunganika vijana wengi ambao ni founders, basi hatuwezi kushindwa found kitu chetu wenyewe ndani ya miezi 6 at least kikawa kimesimama imara. Hiyo ndo issue yangu moja. Asante.
Asante sana Dr. Ulimwengu.
Asante sana, tunashukuru sana kwa mawazo yako. I think pia tunaendelea kupata njia ya namna bora ya kuweza kuboresha hichi kitu, maana kweli mwaka sio mchezo. Yaani mwaka ndo tunajua nani ambaye yuko serious, lakini pia tukifupisha pia inaweza ikaonyesha nani yuko serious zaidi. Asante sana kwa hilo, tutafanyia kazi.
Yeah, so to clarify kwa nini mwaka, we want to start the loaning and everything wakati we are already a SACCOS. Kwa hiyo we need at least 10 million in the bank ili tuweze kuanza hayo mambo. So the faster we get the 10 million, the better. Lakini we are trying to be also as conservative as possible. Because mambo makubwa yanaweza yakaanza na hype kubwa, lakini ni watu wachache wanakuaga wana commit. Kwa hiyo tukiassume kwamba the worst ni kwamba we'll get only 10 members by the end of the year kuwa na 10 million, that's what we think that will happen. Kwa hiyo ila tukiweza kupata 10 million by mwezi wa saba, we can register it as a SACCOS tukaanza with the credit score, lakini by mwezi wa sita uhakika kwamba kutakuwa kuna every structure itakuwa imetengenezwa. Founders Fund itakuwa ina board, then the board kuna leaders, alafu hapo pia kuna committee members. Kwa the board will also consist of very professional people kwenye upande wa mambo ya finance, kwenye mambo hayo ya uchumi, mambo ya nini yote. We have already started picking and poaching some people on that. Karibu Mr. Ulimwengu, kwa sababu nilikuwa na clarify issue yako, then Wilson.
Asante kwa maelezo mazuri. Na nimependa nimeelewa sasa dhumuni ya hiyo time frame, lakini ningependa kushauri kwamba Kama balance au amount ambayo inatuhitaji sisi kwa ajili ya kurasimisha ni milioni 10, basi tunaweza tukaangalia, naamini humu kuna founders wengi sana, nimeona wengi tu, naamini kuna namna ambayo tunaweza tukapata, lakini kama nilivyosema kwamba tuna serikali ambayo pia ina jukumu la kutuangalia sisi kama founders, na hii ni sehemu ambayo naamini katika hiyo setup ya hiyo balance ni njia mojawapo ambayo tunaweza tukapata. So members wowote ambao wana connection nzuri, wana watu mbalimbali katika sekta mbalimbali ambao wanaweza kutusaidia kupata shortcut ya hii, naamini milioni 10 sio hela nyingi sana ambayo kwamba tukaweza kushindwa kuiraise kama founders. Lakini pia mnaweza mkaangalia njia mbadala ya kufanya fundraising kwa ajili ya kuset up hiyo kupata hiyo startup capital yetu ya milioni 10 kama taasisi. Naamini kuna njia nyingi tu ambazo tunaweza pia tukafanya tukaangalia njia mbadala za fundraising na tukaweza kuiraise hiyo before hata December, na ili viongozi muweze kupata muda zaidi wa kufocus kwenye system nzima, kuitengeneza mfumo mzima, na ili swala la finance lisiwe swala la changamoto la kuchukua muda mrefu. Asante.
Asante sana Mr. Ulimwengu. You seem knowledgeable on this issue. Tutakutafuta baada ya hiki kikao ili tuweze kuplan strategically on that. Asante sana. Wilson, karibu.
Yeah, okay. Asante. Actually mimi sio swali, nataka nijaribu kumwelezea Bwana Ulimwengu hapa, naona yeah, ana some insights.
Okay.
Yeah, labda kuongeza clarification, kuongezea alipoongea bwana mwenyekiti hapo. Hii issue nafikiri ilikuwa ni ya muda na kamati ambayo ilikaa kwa ajili ya kuchakata hili jambo ilikuwa ni zaidi ya miezi mitatu minne, tukiwa tunajaribu kuangalia approach nzuri ipi ambayo itatufaa kwa Founders Fund. Kwa hiyo baada ya kukutana huku na huku tuka come up na hiyo idea, na mind you hawa viongozi kamiti wote pia wana hizo kampuni zao ambazo wanazirun. Kwa hiyo kuna majukumu mengine pia wanayo. Kwa hiyo hii period ya mwaka mmoja haiko based kwenye fund peke yake. Kuna vitu vingi hapo ambavyo vimekuwa considered, na kwa mfano hizo issue za fundraising na nini na nini ni mambo ambayo yapo yatakuja yafanyike. Kwa hiyo tumefanya consideration kwa kuangalia uchumi wa wengi, kwamba tunajua funders wengi bado wana struggle na nini, kwa kiwekwe kiasi ambacho kitaweza kumaccommodate kwa kila ambaye atakuwa ana nia, tupate commitment ya watu, kwa sababu tunaweza tukasema ndio labda wachache wajitolee hiyo milioni 10, then how will we be sure kwamba tunaenda kuwa na watu ambao wako committed? Lakini ile consistency ya kuchangia aidha mwezi kwa mwezi au hata kama utakuja uchangie mwishoni, at least itatuonyesha kwamba umekuwa ukifuatilia hili jambo kwa ukaribu. Lakini kuna issue hizo za kufanya setup, kufanya follow up na nini, kuweza kudig zaidi, kwa sababu kuanzisha SACCOS ni wazo ambalo limekuja watu, sio kwamba founders tulikuwa na wote tuna hiyo knowledge. Kwa hiyo we need to get some knowledge from other people, from other taasisi ambazo tayari wanazo hizo. Kwa hiyo ni consideration nyingi ambazo zimefanyika katika ku come up na huo mwaka. Kwa hiyo for me, yeah, ni muda mrefu, kuna vitu vingi ambavyo utatupatia huo muda. Ni hicho nilichotaka kuongezea.
Asante kaka kwa clarify kidogo. Tony alinyoosha, nakumbuka Mr. Tony Misokia, mtaalam kutoka Lina Finance alinyoosha. Ningependa kusikia kutoka kwake au kama au karibu.
Hello, asante. Kwanza hongereni kwa hii initiative, ni kitu ambacho kweli kinahitajika, na the more unavyoifikiria uhitaji wake ni mkubwa kuliko hata tunavyoweza kuachieve katika huo mwaka wa kwanza. Swali langu, kama nimekusikia vizuri, ni basically itahitajika pesa nyingi kwa ajili ya kuweza kusupport founders na initiative zao. Sasa swali langu ni how do we reach, yani fund iweze kufika labda hiyo 5 10 billion ambayo ndio strategic amount ya kusema kwamba sasa mabenki yanatukimbilia, yanataka kusupport everything without even being asked.
All right.
Labda nimechelewa kuingia, inawezekana ilishazungumzwa. Alafu pili, it was more of a comment kwamba ideally tukiangalia nchi za wenzetu, initiatives kama hizi huwa zinakuwaga zinatija sana kwenye makampuni ambayo yanakwenda yakitangaza yamepata billions of billions of profits, alafu zinarudisha zile hela through CSR, and this could fall as part of the CSR for some of these big institutions ambazo they're competing on how much profits they've made. That was my suggestion, but I think it's already considered. Ila for me that is the angle ambayo ningeipa uzito sana, kwa sababu tukitegemeana founders kama founders, kwanza tuko wachache, afu mahitaji yetu, tuko wachache, inawezekana tukafika labda 500, 1,000, lakini mahitaji ya individual founders and with their fintechs, with their startups ni makubwa. Na unaweza kukuta mahitaji ya founders 10 yana consume all the savings zilizowekwa na founders 500, kwa sababu we don't want to support halfway. We want to support so we see impact. So I also wish to understand hizo sustainable policies zinakuwepo kuhakikisha kwamba endapo umesaidiwa na hii fund, ina maana ukifanikiwa you always have something to contribute back kwa ajili ya wengine waweze kupata. But I'm sure that's also considered, but kwa sababu sorry nimeingia late, kama ikikuwepo I would advise iwepo consider. Thanks.
All right. Thank you, Mr. Tony. Okay. Haya mambo ya finance bana, they are built sana sana kwenye trust. And Founders Fund Tanzania iko built upon Founders Tanzania. So we have a community of startup founders called Founders Tanzania. As I said before, it has been here since 2021. We've been sharing with each other opportunities and many more things. Tuna members over 260 founders, and we have another community of founders and other ecosystem players, stakeholders and the like. It has over 400 members. So members wa Founders Fund Tanzania wanatoka kwenye Founders Tanzania. So it's a layer on top of Founders Tanzania. So that's how we get the members inside. Lakini well said on the CSR za corporates, lakini pia hata government kama alivyoongelea Mr. Ulimwengu. Kama ukiona hapa, one of the goal plans za 2025 ni ku raise external capital. Now we believe we can raise external capital. Kwa hiyo hapo tukuongelea na kama let's say CRDB, the Imbeju program, kwa nini wasi take a stake out of it, waweke huku, kwa huku tuna members tunajua wana contribute na mtu anapata kulingana na efforts zake. That's how a SACCOS works. Kwa hiyo if you put 10 million, you can get a loan of 10 million and more depending on your credit score. Kwa hiyo you're not only giving people free money, but it's money they have put their sweat on it. Kwa hiyo yes, that's the plan for 2025 kwenda mbele. Kwa hiyo I hope I have answered your two questions and thank you for your comments.
Partially umejibu.
Okay. Okay.
I don't know. I'm trying to be the devil's advocate kwa sababu we've gone through over 65, 70 rounds of fundraising
Yeah. Okay.
and it sucks. Trust me, that process is not fun. And fortunately it's a space ambayo kila mtu ana interest zake. Ukiongelea CRDB, ukiongelea basically, let's not mention names, lakini kifupi kila taasisi ina interest zake.
Sure.
Kuna ambao wanajaribu kupata political mileage, kuna ambao wanajaribu ku address interest za specific leader, kuna ambao they genuinely want to be in that space lakini they want to assume the leading role. Kuna ambao they are genuinely seeking for partnerships, kuna ambao the good intentions they have, decisions are coordinated from the group. Kwa hiyo hata kama your story is so solid, if the group hasn't bought it, you are not getting anywhere. So that being the case, so tukisema tunaenda engo ya serikali, it's a perfect route, lakini kwa mfano there are so many funds within the government zinazotoka, ambayo basically kuna mifuko specifically kwa ajili ya kusupport initiatives mbalimbali and kwa mfano Central Bank yeye anakopesha commercial banks na hizi taasisi anazozisimamia, lakini kuna government agencies ambazo ziko chini ya Wizara ya Fedha, kazi yao ni kusupport kukopesha taasisi ambazo ziko chini ya labda microfinance space and SACCOS, the likes of Self Microfinance Fund.
Vijana.
Kwa hiyo kuna fund zinaweza tuka pay attention, lakini sasa tunaweza tusiqualify kulingana na the current setup ya ambazo wao wanabidi watumie ili kuweza kuadvance anything towards us. Kwa mfano watataka uwe na collateral, muonyeshe collateral yenu iko wapi, and it has to be immovable collateral, kitu ambacho sisi hii fund, at least not in the early stages, haitakuwa nacho. And so that's the thing. Kwa hiyo na mimi nikiangalia serikali, naiangalia upande wa policies in terms of kama wao wanaweza wakasema endapo taasisi yoyote ita contribute, ita support the startup fund kufanya 1 2 3, either ni in kind au through cash, ile hela itakuwa discounted from their future taxes they need to pay. Something like that could actually work really well, kwa sababu we should be really careful on absorbing the influences and interest za taasisi ambazo zinakuja kufund. Usipoangalia utakuta startups wote tumeelekea kwenye kila siku ukitugusa tunakwambia na sisi na mimi climate, kwa sababu tunajua kwenye climate ndio hela inakotoka.
Yeah.
Unaona, so yani zinakuja kudilute sometimes hata zile vision za why you started the whole idea. So that being the case, so I'm very keen kuelewa those, not necessarily strategy, lakini specific initiatives ambazo zitapelekea realization ya hii vision.
Yes, thank you again, Tony.
Thanks, thanks.
This whole conversation with you shows you have extensive experience and knowledge on the finance area. Yes, as we said before, kwamba Founders Fund Tanzania yenyewe it's going to be sustainable kwa hela zinazotoka kwa founders na pamoja na kukopeshana nini, it's going to be sustainable that way. Lakini given the landscape na taking advantage of the opportunity, kama alivyosema Dr. Ulimwengu, their funds ziko serikalini, their funds ziko private sector, tunaweza tuka tap in. So external fundraising is an extra thing. It's not the basic thing that Founders Fund Tanzania is going to do. Founders Fund Tanzania ita thrive kwenye its own community Na members wake, lakini hiyo issue ya taasisi, serikali and anything is an extra thing ambayo we will do our best to tap into, kwa sababu kama sisi wenyewe collectively tuna 50 million, then mtu mwingine akaweka an extra 50 million, inaongeza the leverage ambayo mtu anaweza akapata. Mtu anaweza akapata hata twice ya hela mtu aliyoweka, hata thrice, which happens kama capital ikiwa nyingi. Kwa hiyo that's what we will try to do. We'll do our best in doing it, lakini it's not the basic thing that is going to happen. Founders Fund Tanzania yenyewe, we are striving to be an independent way of accessing finance kwa hawa founders. Kwa hiyo it will work, itatembea na hela zinazoingia pamoja na hela zinazorudi. Kwa hiyo that's to just clarify why are we doing this, and on the whole issue ya fundraising, it's going to be a secondary thing. I hope that answers your question, Tony.
No, it does. I have so many questions to go, but I need to allow others to speak as well.
All right, Justin has had his hand up kwa muda mrefu.
Yeah.
Karibu Justin, then Wilson, then Mazaulink.
Kusi, nilikuwa nataka ni hapo hapo alipokuwa anaongelea kabla tujaenda kwenye nafikiri brother ana insights nyingi kwenye hiyo area na nadhani ni kwa sababu labda hakuwepo kuanzia mwanzo, kwa kuna questions nyingi anazo na of course they make a lot of sense.
Yes, that's what I find.
Labda kwa kuongezea hapo, kitu ambacho kimetumotivate mpaka tumefikia hapa ni kwa sababu hiyo, yaani kila anayetoa fund anakuwa na interest fulani. Kwa hiyo tunataka tuwe free kwenye kama mtu anahitaji fedha au anahitaji financial support, maana yake aweze kuipata kulingana na hitaji lake, sio kulingana na interest ya yule ambaye toa hiyo fund. That's why tuka come up na hii idea ya kuanzisha the Founders Fund. Sasa hawa players wengine ambao tayari wana exist, maana yake waje kwenye direction yetu, kwa sababu tayari na sisi tutakuwa tumejiestablish. Sababu ukiangalia mfano labda CRDB na Imbeju, ukifuatilia kwa undani utagundua walikuwa na interest yao fulani, ndio maana imeanzishwa. Lakini pia the regulations kwenye funds kama labda sijui ofisi ya waziri mkuu au wapi, na wenyewe pia wanakuwa wana targets zao, kwa nini wameanzisha pale. Kwa hiyo ili uweze kupata lazima ualign na kile. So sisi tumeamua tu establish, na ndio maana tumejipa hii period ya mwaka mmoja tuwe na capital ambayo kusiwe na external force ambayo ndo inatudrive kufanya either tuende kwenye direction fulani. Kwa tunaamini sisi wenyewe tukiweza kujiestablish, hawa watu wengine ambao wanatoa funds au support yoyote wataweza kuvutiwa na kile ambacho tayari kina exist, kwa sababu tukianzisha ikafanikiwa, maanake hawa watu wengine kulingana na interest alionayo anaona nikienda pale ili lengo langu litatimia. Kwa hiyo la kwetu linatimia na la kwake linatimia. Lakini pia in long run hii tunatarajia ije kuwa benki. Kwa hiyo chochote tunachokifanya, malengo na vision kubwa ni kwamba hii Founders Fund iweze kuwa SACCOS, lakini at the end iweze nikutoe wasiwasi kwenye namna ambavyo tutafanya. Kikubwa mawazo kama unayo, maana yake viongozi watayapokea, tutayachakata, tutaweza kuyafanyia kazi. Otherwise usiwe na wasiwasi kuhusu kuwa directed kwenda upande fulani. Yeah, ya kwangu ni haya.
All right. Thank you, Wilson, for clarification. And Justin amenyosha mkono muda mrefu sana. Justin,
Asante sana kwa hii discussion ya leo. Actually na mimi pia nimechelewa, kwa maybe nitakachokuwa nauliza labda kikawa kishazungumziwa before, lakini kabla sijaanza kuuliza nilikuwa nadhani like tunaweza kwenye swala hilo la external fund Tunaweza pia kukubali tu hizo fund zilizopo sasa hivi, lakini zinavyoingia kwenye Founders Fund zinakuwa limited kwenye hayo mazingira husika. Let's say labda kuna taasisi inatoa fund za climate. Si, Founder Fund itaichukua hiyo fund itaiweka kwenye mfuko wake, lakini itakuwa specific for climate. Kwa hiyo hatapewa mtu ambaye hahusiani na masuala ya climate. Kwa hiyo tunaweza tukatafuta like au players tofauti tofauti kwenye mazingira tofauti tofauti kulingana na sekta ambazo zipo kwenye nini, kwenye community ya Founder Fund. Kwa hiyo itasaidia pia kuwa na hiyo hybrid funding, lakini kutoka kwenye taasisi ambazo zinakuwa na malengo specific. Lakini mi swali langu la msingi ilikuwa ni kwenye upande wa zile preferential shares kwamba okay, mwaka umeisha, umeshachangia hiyo like milioni 1, then utakuwa na share kiasi gani na zinakuwa kwa ukuaji wa namna gani? Kwa mfano tunaona kwenye SACCOS hizi za kawaida za mtaani, let's say wamama wanakuwa wamewekeana kiwango, labda hisa moja inauzwa shilingi 500. Kwa hiyo mtu anajua nikitoa 500,000 napata hisa 1,000. Sasa kwa upande wetu sisi inakuwa imekaaje hiyo?
Alright, sawa sawa. We're gonna be honest with you guys. Sisi what we have done, tumechukua ndege, hatujui kama ni nzima au mbovu. We have put it on the air. Alafu we fix the plane as it's flying. And this is what is happening here. Hapa tunapata comments kutoka kwa watu mbalimbali. We are fixing the plane while it's flying. But at the moment, kwenye upande wa Founders Fund Tanzania, as you say, hisa yetu ni 85,000. That's what is available. So when we're talking about preferential shares, ni kwamba hisa ya mtu ambaye amenunua 2024 itakuwa either 1.5x ya hisa ya mtu ambaye atanunua mwaka kesho. It will be more. Lakini the more we haven't established yet. I'm being very honest with you. Kila kitu tutarelease kwenye ripoti ya mwezi wa sita, lakini at the moment we just tell you kwamba mtu anaingia 2024, the value per share will be more na mtu anaingia 2025 na mtu aliingia mwaka 2024. Hata kwenye upande wa credit score, kwenye upande wa profits kurudi will be different from the person joining 2024, 2025 and above. Hiyo issue nyingine ya kuhusu kuwa a collective fund inayochukua other funds, tunalichukua, tutalifikiria na kulifanyia kazi ipasavyo tukilinganisha na malengo yetu ya Founders Fund. Asante kwa ushauri wako. Mazao Link, you've had your hand up for a while. Karibu.
Asante sana.
Hello, Mazao Link, hausikiki vizuri. I don't know why.
Sijajua kama ninasikika vizuri.
Yeah, hapa sawa.
Halo, ninasikika vizuri?
Yes.
Okay, shukrani sana. Kwanza nimechelewa kuingia, kwa hivyo huenda huko nyuma mlikuwa na session ya kuzungumza mpango ukoje,
Hello Mazao Link, unapotea tena kwenye sauti yako inapotea tena. Nadhani ungetype swali lako, naona mtandao wako hauko vizuri sana.
lakini nimeanzia njiani. Ninakuwa na imani kwamba utakuwa ni mpango wenye mtandao wangu uko vizuri. Okay, basi nitaomba niandike ama niwasilishe mchango wangu kwa maandishi na nitatuma kwa njia ya kawaida.
Yes, mtandao wako uko vizuri. Sawa sawa, naomba utume kwa maandishi.
Sawa, basi nafikiri nitatuma kwa njia ya maandishi ya kawaida.
Sawa sawa.
Okay, sawa, bila shaka.
Sawa sawa. Kwa mtu mwingine mwenye swali ama comment, I'll be happy to answer. Or otherwise, narudisha mic kwa Mary. Mercy. Yeah. Apologies.
Justin naona amenyoosha tena mkono ili tuweze kumalizia kwa yeye. Karibu Justin.
Yeah, nilikuwa na lingine la nyongeza nimesahau, like hii michango itakuwa ni endelevu au itakuwa tu baada ya hii 2024 basi hakuna tena kuendelea kuchangia?
No, it's a SACCOS, michango ni endelevu. Probably it may not change, lakini by the last quarter we will give the Ultimatum pamoja na the direction for 2025. Kwa hiyo ila kwa mwaka huu hii michango inaendelea na hata mwaka kesho itaendelea, ila kiasi tutatoa ultimatum quarter ya mwisho wa mwaka. Aidha inaweza ikawa the same for 2025 ama ikabadilika ama ikashuka ama ikaongezeka, lakini michango ni kitu ambacho ni endelevu. You invest, then you get loans out of your investment. You save, by the way, you save, then you get loans kama benki unavyofanya.
Justin, nadhani umeweza kujibia swali lako. Okay, sawa. Nadhani pia kwa sababu huwa inakuwaga hii session ya lisali moja, nadhani tuta wrap up. Nashukuru sana kwa maoni na kuna watu ambao wametoa maoni yao. Ni vizuri sana kama tutaweza nadhani kusi tutaweza kuangalia ni namna gani tunaweza tukawasiliana nao kwa ajili ya weza kupata maoni zaidi. Tunashukuru sana wote kwa kuweza kuwepo humu ndani, kuweza kutoa mawazo yenu na asanteni sana. Tutafanyia kazi kila aina ya wazo ambalo limetolewa. Endapo mtakuwa mna mawazo mengine, mnakaribishwa inbox kuweza kuyatoa. Tuta wrap up hii session yetu sasa hivi. Asanteni sana kwa kuwepo na sisi. Kama kuna mtu yoyote ama swali lolote anaweza kauliza.
Thank you again, watu wengi mliofika kwenye kikao hiki cha leo. Repeating again, we are on the air right now. We're fixing the plane as it is flying. Kwa tunakaribisha sana maoni, mapendekezo na kila kitu. Until next time, karibuni sana Founders Tanzania. You can learn more about us and the link is on the chat. Have a good morning.